Asanti. Naibu wa Rais, yangu kwanza ni kukushukuru sana kwa your busy schedule kupata nafasi ya kuwatembelea wanabiashara wakiwa katika harakati za mashida. Ukweli wa mambo ni kwamba hawa wananchi hawa ndio wale walitupea kibali, na ni mambo ya mshangao kuona gavana wa Nairobi ambaye wewe mwenyewe kama naibu wa rais ulitetea apate kupata cheti ya kuja kuwa gavana wa Nairobi. Na hivyo yangu ni kusema, naibu wa rais, watu wamefika wapi mahali wakadharau hii community, wakadharau kura zao, wakakudharau, na ni hiyo ni wale watu hawana shukrani. Na tumefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni mateke. Kama Riggy G siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku, ni kama Kimani wa Ichung'wah ako level moja na Riggy G. Mbona kubali hata vijana wa marika ya Kimani Ichung'wah wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na Kimani wa Ichung'wah anatukana naibu wa rais akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kimani wa Ichung'wah ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitazama na itazama mchana asubuhi, au namna gani? Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara? Ambaye anatuletea mgawanyiko ni adui ya mlima. Tunakubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Mtakubali tuende hiyo barabara? Mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Kindiki. Wewe Kindiki ni waziri wa interior. Wewe saa hizi uko busy kununua ma MCA chungu mzima Kenya na mlima mzima. Lakini nakuambia sunguka, mwaga pesa, hiyo pesa ni ile mmepora kwa serikali. Mumeshindwa kupeana development kwa wananchi, muna pesa ya kununua wanasiasa. Hiyo ni kumaanisha mumetoa rangi yenu na tumewajua na tumejua nyinyi ni kina nani. Na nataka kusema hivi siku ya leo, watu wetu, hii soko ya wakulima, mimi nimekuwa hapa nikiwa diwani, sivyo? Hii soko nilifanya kazi hapa nikiwa kijana. Sawa sawa. Miaka hiyo Sakaja hakuwa amezaliwa duniani. Hii soko kumekuwa na gavana anaitwa Kidero, akaiwacha. Kumekuwa na gavana anaitwa Sonko, akaiwacha. Kumekuwa na mtu alikuwa anaitwa Badi, akaiwacha. Wewe Sakaja, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nawaambia watu wetu, tusikubalie mikora kuja kupora mali yetu. Na Sakaja tunakuambia marikiti itakaa hapa, upande juu, ushuke, utaiwacha hapa hapa. Na kama Sakaja hujatoseka na kupora mali na kuuza hewa na kulipa hewa ya mawakili, kulipa hewa ya watu ya kubeba takataka, ukafikiri kwamba utatoseka na kuuza wakulima market, sahau. Tumekubaliana. Na mimi nawaambia sisi ndio wengi. Hii mlango wakifunga tena tunaingia nayo. Tunaingia nayo. Au namna gani? Na hatutakubali kuuziwa uoga na Sakaja. Tunaelewana? Huyu jamaa nakuambia hata alete bunduki au wale ataua na tutawacha uhai. Tunakubaliana namna hiyo? Basi mimi nataka kusema ya mwisho, watu wetu Nairobi, tusimame kidete na tuweze kusikilia mkubwa wetu wa mlima. Akipigwa left right, tunamwambia kanyanga hapo hapo na ukanyange kidete na ukalie kiti. Na kama William Ruto Hakuwa ametosheka na Rigathi wakati alimpatia nafasi ya running mate. Saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umechoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, jipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 2027, tutakoma na sisi. Lakini huwezi kuturusisha na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdosi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa shimo kama jamii ya mlima, na hatutakataa, na hatutakataa, hatutakubali kwenda hiyo barabara. Wewe unataka kuwanya mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewajaza kwako State House kila siku na kuwapatia mandora, lakini ukumbuke kura ziko ground, kura haziko na hao. Sasa sawa wenzangu, nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanyabiashara wote Nairobi, na hatutakubali Sakaja na wenzake kuenda hiyo barabara. Asanteni sana.
Tuko na Senator wa Kiambu, Karungo Thang'wa.
Hey! Marigiti hoye! Marigiti tene! Marigiti tene! Marigiti tene! Alafu mtu anasema anachukua hii kiwanja. Mtu anachukua hii. Hajui hata ile kaunti huwa tunaweza enda huko tuweke soko. Sababu sisi ndio raia. Your Excellency, mimi ni Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu aliyechaguliwa na kura karibu 700,000, na watu yangu wako hapa, na nilisikia unakuja hapa nikasema siwezi baki nyuma, ukitetea watu wa mlima na kuja kutetea watu wa mlima na watu wa Kiambu pia na watu wa Nairobi, si ndio hiyo? Na ndio mimi nawaambia sisi vile tumeamua, sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja katika Senate. Mimi ni mwenye kamati ama niko member katika kamati ya biashara, na mimi nimekuomba chairman, na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko, akuje akae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ndio hayo? Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea maginya twari a mĩtungo ngari igũrũ atĩ tũmuonie ũrĩa twĩ hamwe na inyuĩ, no wona gwakinya nĩ makinya harĩa matirenda kũmuona mayao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wakwame, si ndio? Si ndio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo turambĩte kwĩrorera maũndũ, lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi? Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio ako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom. Si ndio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa. Shetani riswa.